Hi guys, natumaini mpo vizuri. Mi kwa upande wangu niko salama. Is Kelvin again. Nimerudi tena baada ya siku ambazo sio chache, siku nyingi sana. Siwezi kuzungumzia mambo ya mpira. Nimekuwa nimebana bana kidogo na mambo ya shule, ila leo nime back again guys. I'm happy to be in front of you for another chance, na niwashukuru sana video yangu ya Chelsea imeweza kueneza 1K views guys. Leo nimerudi kwa kuzungumzia hii mechi ya juzi. Ni ukweli sikupata muda wa kuizungumzia mapema, ila leo nimekuja ili tuzungumzie Barcelona versus Vissel Kobe kutoka huko nchini Ujapani. Yeah, guys, ni machi ambayo ilikuja kuisha mabao 3-1, ila kitu nachotaka kuzungumzia hii mechi haijasimama sana kwenye matukio ya 3-1. No. Ni kama ilivyokuwa, ilikuwa ni friendly match, ilikuwa ni match ya kirafiki ambapo ni kupima wachezaji wakoje nini na nini. Hii machi kwanza kulikuwa timu mbili. Timu ya kwanza icheza first half na ya pili kacheza second half. First half tulikuwa na Joan Garcia, goalkeeper mpya kutoka huku La Liga. Tulikuwa na Alex Balde au Alejandro Balde kwenye namba 3. Pia kwenye namba 4 na 5 tulikuwa na Pau Cubarsi na Inigo Martinez, na alafu huku pembeni tulikuwa na Eric Garcia. Kwenye ma midfielders pale tulikuwa na Pedri, tulikuwa na Gavi na tulikuwa na Fermin Lopez. Huku mbele ilikuwa ni Rafinha, ilikuwa ni Lamine Yamal, ilikuwa ni Ferran Torres. Yeah guys, nadhani wengi mmeona machi, sina mengi ya kuzungumzia eti nirudie rudie mambo yalikuwaje, ila wengi nataka kurudia. Kuna watu wa sasa hivi washaanza kusema eti Lamine Yamal amevaa sijui eti namba 10 ila haitendei kazi. Ah, jamani, mechi ya kwanza hii na ni pre-season, mechi ya kwanza mchezaji anatoka kwenye holidays, alikuwa likizo, anakuja kucheza na hawa Vissel Kobe wenyewe wanacheza huko, wanafika kwenye half season, wako kwenye half season wanacheza, wana rhythm wenyewe wana rhythm, wangali wana yani haiwaombi tena ku update mwili wao, wenyewe wako kwenye season wanacheza, wako kwenye half season. Ila hawa wachezaji wa Barcelona ni kama vile walitakiwa ni ku update kwa sababu kutoka holidays kuja tena. Mi ambacho nisikia kwa watu wengi sana ni eti Lamine Yamal performance ilikuwa chini, imemshinda. Kweli mimi sijapisha, ila sio vibaya sana, sio vibaya, amejaribu, amecheza na ni machi ya kuupdate mwili, friendly match ya haisemi kitu kikubwa sana ya. Pia Rafinha sio sana, ila alikuwa mzuri na yeye. Ferran Torres hivyo hivyo hatukumuona, ila siwezi nikazungumzia mengi sana kwa hao kwa sababu nishawaambia hii ni pre-season ya mtu naweza nikazungumzia ni Pedri. Pedri kabisa huyu yeye haimombi kwa update mwili, ye yupo tu muda wote yupo. Pedri Gonzalez alicheza, alionyesha kiwango kikubwa sana, hata kama alitolewa kwenye second half, ile alionyesha kwamba yeye hivyo vitu vya ma update vya kuupdate mwili yeye havimuhusu, yeye ni kucheza tu mpira football huko kwenye damu. Na mwingine mtu nitazungumzia ni Joan Garcia. Niko nataka hata nizungumzie wachezaji wa mpya mpya. Huyu Joan Garcia na yeye hata kama aliweza kufungwa bao moja ya kuna baadhi ya ma actions ambayo alireact vizuri na kutoa mipira migumu migumu, hata ili goli ambalo alifungwa unaona kwamba ni mpira alikuwa alijaribu kufanya save na ukamtoka, ukaongezewa na mchezaji wa Vissel Kobe na ikawa 1-1, wakaweza kusawazisha baada ya Ya second half guys, mi kwa first half mi nizungumzie hayo au ndio wachezaji naweza nikazungumzia. Na tuingie sasa kwenye second half. Guys, ambapo palikuja kuingia uwanjani ingine team kabisa, yani walitolewa wote pakaingia ingine team guys, na penyewe sintazungumzia mengi. Tuliweza kuona mchezaji Roony Bardghji kutoka Copenhagen, mchezaji mdogo sana na yeye ila mature, yuko mature sana. Huyu Roony Bardghji naye aliweza kufunga bao lake la kwanza, na ukiona ambavyo alilifunga goli lizuri kabisa, ameweza ku address mpira ukaenda kwenye second, yani second weekend. Guys, mi niseme tu hey, Barcelona hii wamefanya usajili mzuri kabisa juu ukitizama huyu Roony Bardghji ambavyo anacheza, ana style kabisa, ana style, ana ile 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 style ya La Masia. Yani unaona kama mchezaji hatafutishi, ana technique, ana yani siju, ana kale ka ladha ka La Masia. Utasema ni mchezaji wa La Masia yeye mwenyewe, ana ladha ya La Masia, ni kiungo ya mi siwezi kazungumzia mingi, ila tu niseme guys, kuna watu wanaweza kusema eti Lamine Yamal anaweza kapoteza place. Sijui uwanja unaweza kaamua, ila ni vigumu sana, maana Lamine Yamal ni anakoma guys. Lamine Yamal mi Lamine Yamal ni kuja kumwaminia kipindi waliwahi kucheza na PSG ambapo walitolewa, ilikuwa ni semi final, no, ilikuwa ni robo finali, wakuwa wanacheza UEFA Champions League ambapo PSG iliweza kuwafunga bao 4-1 baada ya kupewa kadi nyekundu kwa huyu Araujo, Ronald Araujo, baada ya kumvuta Barcola akapewa kadi nyekundu. Njo Lamine Yamal mimi nikuja kumwaminia hiyo siku aliwahi kumueliminate huyu Nuno Mendes, nikasema huyu mtoto, na kipindi hicho alikuwa mdogo sana, alikuwa bado mdogo ya na niseme tu eti kusema eti Roony Bardghji anaweza akampeleka place Lamine Yamal sijui, ila ni vigumu sana kwa maoni yangu, lakini anaongea mchezaji wa kuzungumzia ila La Masia, Dro Fernandez, Dro, yani kila tukienda kwenye pre-season tunapaswa kutoa kachezaji fulani ambako katatushangaza kwenye Barcelona, kanatoka La Masia. Guys, huyu Dro Fernandez hivi wewe kuna mjua? Tulikuwa tumjui? Yani kila tukienda, nakumbuka mwaka jana tulienda kwenye pre-season ya Barcelona tukamwona Marc Bernal, tukamwona Marc Casado, tukashangaa sana. Ile hivi guys, tunaingia tena kwenye pre-season tunamwona Dro Fernandez. Wewe unamjua guys? Yani kila tukiingia kwenye pre-season tunapaswa tupate kachezaji kapya kakutushangaza. Kwenye Barcelona unapaswa ushangae kila pre-season. Yeah guys. Barcelona imejipanga. Barcelona imejipanga. Guys, mi nizungumzie mengi tu ila ungie mchezaji wa kuzungumzia ni Hector Fort. Nadhani nyinyi wote mnamfahamu Hector Fort. Wachezaji wote waliweza kucheza, wote kama wote waliweza kucheza, ila Hector Fort yeye mwenyewe ya, sisemi kama ni wote, ila wachezaji wale wachezaji ambao tulikuwa tunawajua, tulikuwa tunaona kwenye list A, tulikuwa tunawaona wanaanza au wanakuwa kwenye substitutions, tulikuwa tunawaona wote walicheza kama wakina Fermin Lopez, wakina Gerard Martin, wakina Pau Cubarsi, wakina nani wote hao watoto toto wote paka Waruni Bajiwa hao wa Dro Fernandez wote walicheza, ila Hector Fort hakucheza. Mimi sikuelewa kabisa hasa kwa nini huyu mtoto hakucheza, mimi sielewi. Na baada ya hapo nilisikia eti Barcelona inavizia kumuuza huyu Hector Fort. Mimi niseme kwamba ni kujidanganya sana. Hii Barcelona inajidanganya, kuvizia kumuuza Hector Fort ni kujidanganya. Na pia ukiangalia kwenye hii post yao ya namba 2, Jules Kounde kweli anacheza, ila Hana ile touch exact, yani hayuko exact kwenye namba 2. Mi nasema ana kakitu fulani ambako hakaenei, mi sijui nisemeje. Na ukiangalia kwenye mfano kwenye namba 3 wana Alejandro Balde. Hii Barcelona kwa mfumo wao wanakuwa na mfumo wa kuchezesha yani vijana wadogo wadogo, na tukitizama kweli Barcelona ina wachezaji wadogo wadogo kama posti zote, ila kwenye hii namba 2 Jules Kounde alikuwa anatakiwa na yeye apate mtu wa kumreplace, anatoka La Masia. Huyu Hector Fort tena anaweza, mi sijui ana kama ni kabifu anako na huyu Jet Hansi Flick, mi sielewi, ila Hector Fort kwa kivyangu alikuwa anastahili kucheza hata kama Barcelona inataka kumuuza, ila alikuwa na hiyo chance ya kucheza ili naye kwa heshima yake kabisa, kwa sababu anaweza. Tukimwona huyu Gerard Martin anacheza, sio kwamba anamzidi kitu huyu Hector Fort, hamzidi kitu hata kimoja. Ndio maana nilikuwa nasema kwa heshima yake basi tuachane na vingine, ila kwa heshima yake au huyu mtoto angecheza hii match. Ila sijui ni kwa nini, sijui, siwezi nikasema mengi sana kwa sababu gani, sijui kwa nini waliamua wasimchezeshi. Ya mi na accept hivyo hivyo. Ya, tutaona kwenye match ya leo. Yeah, leo wana match yeah. Leo match ya Wednesday tutaona itakuwaje kwamba kama huu Hector Fort atacheza, atawakilisha Barcelona uwanjani au la. Guys, nimezungumzia mengi sana, ila mi nafikiri video inaweza ikaishia hapa. Kwa ambao mmetizama video mpaka mwisho, tia halama ya nyekundu ya tia roho nyekundu, yani kalove, namaanisha kalove. Hapo nitaona kama umetizama guys video yote ukamaliza, nitaona kama wewe ni mtu wangu wa rohoni. Nakushukuru guys, na niweze kuwaomba tu msubscribe ambao hamja subscribe kwenye channel yangu. Guys, mtakuwa mnafanya vizuri. Chao chao.